Halo.
Halo,
Halo.
habari ya asubuhi.
Nzuri.
Naitwa Joshua. Nakupigia simu kutoka hapa Standard. Namba najua hii namba napigia najua ni ya Juma, lakini nasikia story ati ametuacha.
Wamemuua.
Nani wamemuua?
Wamemuua, alikuwa anasasa na mambo ya shamba zake. Iko wakati walikuja wakamtishia maisha, wakampiga, akaenda akaripoti, wakakuja wakashikwa, wakatengeneza tena, wakamwomba msamaha, wakawacha. Sasa wamerudia.
Brother yake,
Dadake.
Dada yake,
Dadake.
Mkubwa ama mdogo?
Dadake mkubwa.
Na huyu dada yake anaishi hapo karibu na yeye ama?
Anaishi karibu na yeye.
Oh. Sasa alimuitia watu ama nani hasa alimuua?
Mwanzo alituma kijana wake akampiga. Sasa hii ya pili hii ilikuwa hii ilikuwa tu usiku vile alitoka nje. Kutoka nje kumbe vijana wawili walikuwa wamejihami tu kwa miti wamesimama. Mimi nimesikia tu akisema wezi, hata mimi kufikia wameshamkata, wameshamuua.
Hiyo ni usiku ya kuamkia leo ama lini hiyo?
Usiku ya kuamkia leo saa 3 ya usiku.
Na we ni nani wake? We ni bibi yake ama dada yake?
Mimi bibi yake.
Mkubwa.
Mdogo.
Mdogo. Waitwa nani mama?
Farida.
Farida Juma. Wow. Poleni sana, poleni sana. Sasa hii shamba ilikuwa mzozo shamba yenyewe ilikuwa ya nani, yake ama ya familia ama ilikuwa nini?
Shamba ni baba. Mama alikuwa baba yake wa hao wasichana ndiye alikuwa mkubwa, mdogo. Baba yake hao wasichana.
Yeah.
Alikuja akakufa. Sasa vile alikufa baba yake Juma akarejesha mama yake. Akarejesha huyo mama, akazaamo Juma. Sasa ikafika mahali dada akasema anataka shamba. Akachukua eka 6 akawapea. Juma akachukua eka 6 akawapea.
Yeah.
Ile aliwapea shamba yenye aliuzia hako bado. Sasa nawaambianga kama mnataka shamba ingine twendeni kotini tumalizie kokoti, kwa sababu shamba mimi nilimeshampea. Hawasikia.
Okay.
Hiyo shamba uza uzako wakienda Kakamega inapatikana jina iko huko ni ya Juma. Sasa wametafuta njia ya kummaliza ndio ili waende Kakamega wamalizane naye.
Okay. Na mwili yake iko wapi kwa sasa?
Butere.
Butere. Na huyu dada yake ameshikwa ama?
Dadake bado tu ako nyumbani. Sasa nani atashika? Na unajua familia yake Juma alitangulia watoto wasichana, vijana bado wadogo, hana namna, hana mtu wa kumsaidia.
Okay.
Hana. Walifanya akijua inaweza enda mesi mesi hivyo.
Huyu dada yake maybe anaitwa nani huyu?
Wiligista Masahwe.
Okay.
Hata hiyo maneno iko wakati alileta watu wa Standard akawaambiako, akawaambia life yake yote vile iko hatarini hivyo yote, watu wa Standard wakakuja yako nyumbani mwake imeisha hivi. Kawaida.
Na hiyo mara ya kwanza ilikuwa mwaka gani?
2021.
2021. Ndio huu mzozo wote ulianza.
Ndio ulianza sasa wa shamba.
Wow, poleni.
Hata hiyo shamba wameuza, wakienda Kakamega ni jina ya Juma. Sasa wanashindwanga vile watafanya. Sasa wakaamua waue yeye ndio yakienda huko wafaulu.
Okay.
Msaidie.
Haya, poleni. Hebu acha tuwasiliane na askari tusikie.
Haya.
Asanteni. Lakini poleni sana.
Asante.